Tunaliona taifa letu kwa upendeleo mkubwa alioufanya Mungu wetu. Tukawa taifa la tatu katika Afrika, ukiacha Liberia na ndugu zetu wa Malawi, kuwa na kiongozi shujaa, shupavu, mwanamke. Aliposimama la kwanza akasema, jamani, kazi iendelee, upendo wa Watanzania uendelee, umoja miongoni mwetu, umoja miongoni mwetu bila kujali kabila zetu, dini zetu uendelee. Lakini akasema vijana wataendelea kuwa tunu kubwa ya taifa na vijana wanaweza kalijenga nchi hii. Na mama akasema anawaangalia vijana kama thawabu kubwa ambao Mungu amelipa taifa letu. Akawapenda sana vijana. Na leo tunasimama hapa kwa sababu vijana wanajiuliza ni kitu gani katika nafasi yetu, katika hali walionayo, tunaweza tukalifanyia taifa. Na kila mmoja wetu katika mapito unayopita, hakuna kitu kidogo unachoweza kuifanyia taifa hili. Labda umeigusa familia yako, umegusa jamii, umegusa huko unapotembea. Tunathamini mchango wa kila mtu. Na leo tutakuwa na vijana baadhi, kutakuwa na vijana wanawake, kutakuwa na vijana wavulana ambao wamethubutu, wamejaribu na wanatuonyesha kwamba tunakwenda huko mbele tunaiona nuru ya vijana walio tayari kuthubutu. Na mama yetu Samia Suluhu Hassan atakapoamka akaona vijana wanajaribu, vijana wanaijenga nchi, vijana wanaichukua nchi katika vifua vyao, tutajenga nchi imara yenye weledi, yenye upendo, yenye mshikamano. Na kwa kuwa tunazungumzia uzalendo, nimalizie kwa kuwakumbusha wajibu wetu wa daima. Kila tunapofikia chaguzi, tafadhali sisi kama wanajamii na hasa vijana mlioko hapa na wale mnaoniangalia popote katika nchi yetu, simameni siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa unaokuja baadaye siku chache. Naomba watu wote waende kupiga kura. Nchi inajengwa na sisi wenyewe. Tusimame, tumkumbatie rais wetu Mama Samia, tuikumbatie nchi ya Tanzania, tukumbatie upendo na mapendano ya Watanzania.
Wito wangu kwa vijana, ili tuweze kufikia ndoto na malengo yetu, tusikate tamaa sisi wenyewe, lakini pia wale ambao tunashirikiana nao usiwape fursa ya kukukatisha tamaa. Iko siku wataungana na wewe, watacelebrate mafanikio yako, lakini iko siku watakupongeza kwa jitihada zako, na iko siku wengine watasema wewe ndio role model wao katika maisha haya ya kisiasa. Lakini ndoto pia huwa zinabadilika badilika. Mmemsikia Rasi pale akisema anaanza jambo hili, lakini baadaye wazo linakuwa. Unaanza kidogo kidogo, wazo linakuwa. Sasa vijana wengi wanadhani ili kuweza kurealize ndoto zao ni lazima wawe na mitaji mikubwa mikubwa. Sasa huwezi kuanza jambo usilolifahamu ukawekeza fedha nyingi wakati huna uelewa, hujawahi kukutana na changamoto katika eneo hilo. Lakini ukianza polepole kama Rasi alivyoanza na mkokoteni mmoja, mwisho amekuwa 18, lakini ameanza kusukuma mwenyewe, lakini mwisho unaona sasa nitasukumaje mikokoteni 18? Kwa hiyo wewe unabaki kuwa moderator au unabaki kuwa msimamizi, lakini unaweka watu. Lakini je, wale watu wana malengo yanayofanana na wewe? Wana ndoto zako? Kwa hiyo wanaweza kukurejesha nyuma. Lakini changamoto zinapojitokeza, complexity ya society ndiyo inayoleta maendeleo. Kwa hiyo complexity ya wazo lako wakati wa utekelezaji wake ndilo linalokufanya uanze kutafuta mechanism na means ya kuweza kurescue project yako utoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo nimesimama hapa kwa niaba ya serikali mkoa huu wa Mwanza, niwahakikishieni kwamba serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan Kazi na wajibu mkubwa wa serikali ni kuweka mazingira mazuri na mazingira wezeshi.
Na hakika iko kazi kubwa inafanyika, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umejionea ziko brain za kutosha hapa. Tungesema hata tupate vijana 20, kila mmoja angeweza kusema historia yake. Nataka niwahakikishie ule msemo wa zamani, vijana ni taifa la kesho, hakika haina ubishi, umeshapitwa na wakati. Vijana ni taifa la sasa, leo, kesho na kuendelea. Na kwa spiriti hiyo hiyo kila mmoja aendelee kukaza buti, tuhakikishe tunatoka hapa tulipo ili tuweze kutoboa kama ambavyo vijana wenzetu wametuonyesha inawezekana. Tukizingatia kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, taifa letu kwa sasa kwa sensa ya mwaka 22 vijana peke yake tuko zaidi ya 77%. Ni lazima tuwe nalo jukumu kubwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, unajua tena ukipata kakisemewa haka na sisi wanasiasa, ukishaona umati hivi unatamani kuomba kupigiwa kura hata wakati haujafika.
Kuwa na elimu ya kuyachimba. Nikasema nikiangalia naona Barrick anachimba, nikiangalia naona GGM anachimba, na hizi kampuni zote zinachimba nje ya nchi. Ni lini sisi wa Tanzania tutaanza kuchimba nje ya nchi na wapi tutapata pesa? Lakini zaidi ya yote ni jinsi gani tutakavyoungana katika kujenga uchumi wa taifa letu. Nikampigia babangu simu kama masaa 4, akaniambia, Margaret, nielezeni kitu gani unachotaka kufanya. Nikasema mimi nataka nianzishe mfuko wa uwekezaji wa madini ambao utamruhusu kila Mtanzania kama Nyerere alivyosema, awe anasema na mimi nina mgodi sehemu, na mimi ninachimba sehemu. Niwakumbushe kwamba sekta ya madini sio kama sekta nyingine. Sekta ya madini kusogeza mkono, kusema kwamba napiga hatua moja ni milioni 500, hatua ya pili milioni 50, hatua nyingine milioni 100. Sasa kwenye sekta ngumu kama hii unawezaje kustahimili na kuchimba? Nikamwambia baba kwamba haitawezekana tukifanya peke yetu, kwa sababu hata wazungu hawafanyi peke yao.
Walikuja na component inaitwa local service provider. Hawa local service providers walikuwa ni vijana ambao wako kwa level ya kata, wanafanya huduma au wanatoa huduma kwa level ya vijiji na kuwasaidia vijana wengine. Sasa katika mwendelezo wa kuwasaidia vijana wengine wakawa wanatengeneza biashara. Kwa tukajikuta kumetengenezwa biashara za vijana wengi katika nyanda za juu kusini. Kwa sisi tukaamua kutengeneza association ambayo itawakusanya hawa vijana, zile support wanazozipata kutoka kwa miradi tofauti tofauti tunaziendeleza hata baada ya miradi ile kuondoka. Tukaanzisha taasisi inaitwa Tanzania Local Service Provider Association. Mimi hapa ni mwanzilishi na ndiye mwenyekiti wa hiyo association, lakini pia lengo letu ikiwa ni kuhakikisha tunakuwa kwenye mnyororo wa thamani kwenye kilimo, ufugaji na misitu. Tumebahatika kwa mapema sana kufanya miradi na Helvetas kule Morogoro.